Naitwa Shaffih Dauda.
Naam, tupo mkoani, tuko Rukwa, kombe la Azam, kombe la shirikisho la Azam Sports limekuja huku. Moja kati ya malengo makubwa ni kuibua vipaji pembezoni katika maeneo ambayo bado hayajaonekana au hayajatambuliwa kwa soka. Na wewe upo hapa unatazama fainali. Nini maoni yako? Unaonaje vipaji vya soka katika mkoa wa Rukwa?
Kwanza kabisa nizungumzie hamasa. Unajua sehemu ikiwa imehamasika inatengeneza mazingira ya wahusika kushiriki kwenye jambo fulani. Kwa hiyo ujio wa kombe la shirikisho hapa, mchezo wa fainali wa Simba na Namungo, naona umeleta hamasa kubwa sana kwenye medani ya soka hapa katika mkoa wa Rukwa, hususan katika mji wa Sumbawanga. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuangalia mechi ya Simba na Namungo, lakini kumbe kulikuwa na shindano lingine ambalo lilikuwa limeandaliwa kama unavyoona kama bonanza hivi, ikiwa ni sehemu ya countdown kuelekea kwenye mchezo wa fainali. Kwa hiyo ni Azam Sports Federation Cup maalum ambayo ilifanyika hapa Sumbawanga. Kwa hiyo leo ndio ilikuwa siku ya fainali. Tulivyosikia kuna tukio kama hili nikaona niende ni mimi niwe sehemu ya historia kushuhudia, lakini pia kuhamasisha vijana wengi ambao wanataka na wao siku moja wawe sehemu ya matukio makubwa ya kimichezo. Kwa hiyo nimekuja hapa, nimeangalia mechi kati ya Terminal wanacheza na nimesahau jina la timu nyingine, Aswile, Terminal na Aswile. Vijana wana determination, wana uwezo, wana vipaji, na mpaka sasa hivi nimemwona mchezaji na jezi namba 8 wa timu ya Terminal nafikiri waliovaa ni Terminal ye? Yes, Terminal FC, jezi namba 8 kwa jina la Ernest Mjerumani. So far ameniimpress, amenivutia, anatumia mguu wa kushoto. Nimemwona ana uwezo wa kudribble, ana uwezo wa kupiga cross, ana uwezo wa kupiga kushuti kwa nje. Ni mchezaji mzuri ambaye akipata sehemu nzuri ya kumwendeleza, akapata mafunzo na akapata changamoto tofauti, anaweza akafika mbali zaidi. Kwa hiyo nimefurahi kusema ukweli kushuhudia vipaji hivi hapa kwenye viwanja vya shule ya sekondari ya Mazwi. Mazwi eh? Yes.
Yes, kwa kuvutiwa na mchezaji ambaye umemtaja, pengine umeshafikiria, kwa sababu unahusika pia kwenye wakala wa wachezaji, umeshafikiria labda kumtafutia nafasi sehemu nyingine ili kuendeleza kipaji chake?
Ya, ni kweli kabisa, moja kati ya jukumu kubwa baada ya kufika hapa na kuona sehemu kuna kipaji, jukumu kubwa ninalolifanya ni kujaribu kuona namna ya kumsaidia kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine kupitia Shadaka Sports Management ambayo ni taasisi inayohusika na kuscout na kuendeleza na kutafutia nafasi vipaji vya vijana hususan wa Tanzania. Kwa mara nyingi tukitembea katika maeneo tofauti tofauti ya nchi, ukiona talent kama ya Bwana Ernest, kinachofuata ni kuona namna ya kumsaidia kupiga hatua. Ndio maana unaona nimekaa hapa nasubiri mechi imalizike ili niweze kuongea naye, kumjua vizuri, anaishi wapi, anaishi na nani, ana umri gani, na hilo ndio linamata. Sasa hivi nimemwona anacheza uwanjani, lakini sina details zake. Kwa hiyo details nikizipata nikaona na umri ambao unaweza kumsaidia ku develop career yake, obviously namsaidia bila shaka.